Vipi mama? Mbona kakuona tu kakimbia? Kwani mnajuana?
Nancy, yule ndio aliyeniibia pochi yangu ambayo ilikuwa na dawa ndani.
Aha, kama ndo hivyo, hilo halina shida. Mimi yule napajua mpaka nyumbani kwao na kuhakikishia mama, hicho kishanga lazima tukipate. Kwa sababu hata mimi nilimpa hiyo kazi na akanijibu kwamba hajui kilipo na nimemwambia aende akatafute na amesema amekosa. Kumbe alikuwa anacheza na akili yangu. Sasa twende mpaka nyumbani kwao. Tutarudi na hicho kishanga mama. Twende tukamfuatilie sasa hivi.
Haina haja binti yangu, maana Gozi amerudi katika hali yake ya kawaida, amepona sasa.
We, kweli mama? Kwa hiyo umeshakipata hicho kishanga?
Hapo hata mimi mwenyewe mwanangu nashangaa. Nilivyorudi tu nyumbani namkuta Gozi mzima wa afya na kakivaa kile kishanga mkononi. Hata sijui kimefikaje na nani kamvalisha, hata sielewi. Ninachoshukuru tu mwanangu kuwa sawa.
Oh jamani, kama ni kweli mama, jambo la kumshukuru Mungu sana. Mama, nawishi niende nikamwone Gozi anaendeleaje.
Yuko hapo nyumbani, ila kuna shida nyingine mpya binti yangu.
Kuna nini tena mama?
Mwanangu, namuona Gozi amechanganyikiwa kabisa. Mambo anayoyafanya hata simuelewi kabisa. Mara seme nimemkalia mtu, mara seme nimemuona mtu kapita, ambapo mimi nimekaa hapo sijamuona hata mtu kupita. Aya, anamuona yeye tu ndo ananichanganya balaa. Kwa hiyo nahisi mwanangu amechanganyikiwa, amepona mwili, akili imeharibika.
Sasa mbona majanga mama? Yaani linatoka hili linaingia hili. Kwa hiyo tunafanyaje?
Na ndio maana nimekuja tukae tuzungumze kuhusu hili.
Firdaus, kwa nini umefanya tofauti na nilichokuagiza?
Mbona mimi nimefanya kama ulivyoniambia na sidhani kama kuna kitu kimeenda tofauti.
Kwa hiyo huoni utofauti hapa? Nilikuagiza ukachukue Sinda na uniletee mimi hapa. Alafu umefanya nini? Kwa nini umefanikiwa kuipata Sinda na umempelekea Gozi moja kwa moja? Ulikuwa una maana gani?
Lakini mimi sioni kama kuna tatizo hapo, kwa sababu hata wewe nishaijua dhamira yako. Lengo ilikuwa uipate Sinda ili uweze kumsaidia Gozi apone. Mimi sioni kama kuna shida hapo, tofauti na kufanya huo mzunguko. Yaani mimi nikuletee wewe Sinda, alafu wewe ndio umpelekee Gozi. Nimeona nimpelekee moja kwa moja kwa sababu alikuwa anateseka sana.
Kwa hiyo umempelekea ili wewe ndio uonekane mwema sana, si ndio? Lakini hivyo sivyo tulivyokubaliana. Tulikubaliana uchukue Sinda na uniletee mimi hapa. Kwa nini umeamua kujichukulia maamuzi yako binafsi? Lengo lako wewe ndio uonekane mwema eh? Nishaielewa dhamira yako. Inaonekana ushaanza kumpenda Gozi. Sasa labda nikwambie tu kitu. Binadamu sio watu wazuri. Nafikiri unakumbuka kilichomkuta ndugu yangu Maimuna. Mpaka leo tumeshindwa kumpata kwa sababu ya hawa hao binadamu. Na wewe leo unataka kujiingiza kwenye mahusiano na binadamu. Huoni kama unahatarisha maisha yako?
Viki, mimi naelewa ninachokifanya. Alafu sio kila binadamu ni mtu mbaya. Mbona kuna watu wazuri tu. Kwa mfano kama Gozi. Mbona ana moyo mzuri? Ndio maana aliweza kumsaidia hata Wanda alivyokuwa kifungoni. Japokuwa Wanda aliendekeza wivu na visasi, na ndio hicho kilichomsababishia kuingia katika mikono ya watu wabaya. Na sidhani kama kuna mtu anaweza kumtoa katika hicho kifungo ambacho anakitumikia.
Unataka kuniambia na Wanda pia amefungiwa? Sawa. Kwa kuwa tumeshaikamilisha hii kazi na umefanya ndani ya dhamira yangu, sasa unaweza ukarudi nyumbani ujinini.
Nitarudi nikijisikia, ila sio kwa kauli yako.
Mzee, nafikiri ufanisi wangu wa kazi unaujua vizuri. Alafu hili jambo kwangu ni dogo mno. Siwezi nikashindwa kazi ndogo kama hii. Unatakiwa tu uwe na amani na mimi na ujue nini ambacho nafanya. Hili limeisha kwa upande wangu. Labda kama una lingine.
Mangube, nina imani TP utakuwa makini sana. Hautafanya ule uzembe kama uliofanya kwa Gozi. Ingawa pia naye swala lake nilishalimaliza. Tegemea kusikia kilio wakati wote nyumbani kwao.
Baba, inakuwaje?
Safi.
Mwamu, mambo yanaendaje mzee?
Salama tu mama.
Basi mimi nafikiri niwaache, naona kama mna kikao kidogo. Mimi napita.
Mzee Kikoti, uliniambia hili swala tayari umeshalimaliza. Yaani mpaka muda huu tunavyozungumza Gozi hayupo tena duniani. Sasa inanishangaza namuona tena, sielewi.
Mangube, wewe unavyoshangaa mimi nashangaa mara 10 yake. Kwa sababu mimi mwenye mkuu namwamini, hajawahi kuwa na kazi mbovu. Kwa hiyo nilitegemea kusikia habari ya kifo chake. Sasa hii nayo inanishangaza hii. Eh? Lakini hiyo yote tisa. Kinachonishangaza zaidi ni kuona kama hakumbuki ile tukio la mauaji ambayo umeshawahi kulifanya. Huyu inatakiwa ashughulikiwe haraka iwezekanavyo.
Mzee Kikoti, kama mtu hakumbuki na hajui chochote kuhusu ambacho umekifanya, kuna haja gani ya kumfuatilia? Kwa sababu sisi tulikuwa tunataka tummalize kwa lengo la kufuta ushahidi. Sasa kama mtu hakumbuki chochote, kuna haja gani ya kumfuatilia? Yaani ni bora huo muda ambao tutaupoteza kumfuatilia yeye, tungefanya vitu vingine vya msingi, tukaachana naye. Au wewe unalionaje hili?
Ni sawa Mangube, lakini lazima tujiridhishe kama kweli hakumbuki hilo tukio lilotokea.
Shoga yangu, bahati unaichezea. Yaani light ingekuwa kama ni mimi, fanya kama unaona. Unanijuaga kwenye sekta hiyo udugu wangu. Sichekeshi. Yaani mpaka huyo mwanaume ningehakikisha ananibadilishia maisha yangu. Sasa nakushangaa wewe. Yaani unapewa fursa na unashindwa kuitumia. Yaani unaambiwa uchague kiasi gani unataka. Unaenda kuchagua 500,000. 500,000 inakusaidia nini? Alafu sijakuzoea hivyo udogo wangu.
Shoga yangu, unataka kunilaumu tena kwa hiki nilichokifanya? Labda tu nikwambie kitu kimoja. Mimi kwa level nilizofikia sasa hivi sitakiwi kufanya vitu kwa kukoropoka. Kwa sababu kuna siku nishawahi kupewa nafasi hiyo hiyo kama ilionikuta leo. Nikaambiwa chagua, unataka nikupe kiasi gani? Mamangu, nililopoka. Matokeo yake yule mtu aliondoka hata 100 sikupewa, kwa sababu yule mtu aliniona mimi kama nina tamaa. Sasa leo nikasema sitaki kurudia makosa. Kwanza nikupashe. Unajua baada ya kufanya hivyo kimetokea nini? Baada ya yule baba kuniona kama mimi mwaminifu na sina tamaa, akaniahidi atanipa mara mbili kwenye zile pesa ambazo niliziomba. Yaani hapa shoga yangu, Ninafikiria ni jinsi gani naweza nikamteka yule baba akazidi kuwa wa kwangu mazima.
Sasa hapa ndo tunapokumbuka kule mafunzo ya kijijini, usiyasahau hayo. Na kama haitoshi, unatakiwa uende ukamfunge akili yake ili asione mwanamke yeyote dhidi yako. Na hiyo ndiyo itakayokuwa njia rahisi ya yeye kukutimizia mahitaji yako kwa wakati. Wewe ogopi?
Nilijua tu, yaani nikiwa na jambo langu nikaleta kwako udugu wangu, huwezi kuacha kutia neno. Ushauri wako utaufanyia kazi.
Najua umenielewa.
Nancy, unajua siku zote umekuwa mwema sana kwangu. Tangu kipindi ambacho sijapata matatizo na hata kipindi ambacho mimi nimepata ugonjwa, umesimama bega kwa bega na mimi. Na isitoshe, mama ameniambia hata pesa ambayo iliyotumika kwa ajili ya kunihangaikia ili mimi nipone, wewe ndio umeipambania. Hivyo mimi nakushukuru sana, na kiukweli sina cha kukulipa, ila Mwenyezi Mungu anaweza akakujazia pale palipopungua. Na nikuahidi tu, sitochelewa kulilipa hilo deni. Nitahakikisha napambana ili nisiweze kukuangusha. Tuirudishe hiyo pesa ya watu.
Wala usijali Gozi. Unajua binadamu tumeumbiwa kusaidiana. Kwa hiyo nilichokifanya mimi, moyo wangu ulinituma. Alafu unajua wewe ni mtu wa muhimu sana kwangu. Kwa hiyo sina budi kukusaidia pale ambapo unahitaji msaada wangu. Na kuhusu hilo deni, wewe wala usiwe na wasiwasi. Pona kwanza, alafu utatafuta taratibu. Hata haina haraka sana.
Kiukweli nashukuru sana Nancy.
Sawa. Alafu Gozi, kuna kitu kinanichanganya kidogo. Unajua mama aliniambia amekuona kama vile hauko sawa. Yaani kama umechanganyikiwa hivi. Lakini toka nimeingia humu ndani naongea na wewe tunaelewana vizuri tu na wala sijaona reaction yoyote kama hauna utimamu labda. Sasa sijui umemfanya nini mama mpaka kaona hivyo.
Nancy, mimi namjua vizuri mamangu. Sometimes ni mtu wa kupanic hata katika vitu vya kawaida sana. Hivyo nafikiri kuna misunderstanding tu ambayo ilitokea, na ni vile tu ameshindwa kunielewa. Lakini kama unavyoniona mimi niko sawa na sijachanganyikiwa. Kama ningekuwa na upungufu wa akili si ungeona.
Basi sawa Gozi, acha mimi nikuache uendelee kupumzika. Mimi niende nikaongee na mama sebleni.
Sawa Nancy. Kiukweli mimi nashukuru sana kwa leo kuja kunitembelea. Lakini pia nimefurahi sana kuwa karibu na wewe. Natamani kama itawezekana ijirudie tena.
Gozi bana, wala usijali. Mimi nitakuwa nakuja mara kwa mara kukuangalia. Basi pumzika.
Unajua sikuelewi mdogo wangu Sauda. Mimi na wewe tulikubaliana mume wako tumpeleke kwa mtaalamu ili tukajue chanzo cha tatizo lake ni nini. Mwisho wa siku ukaamua kunimwagia mzigo na kumwacha mikononi mwangu. Ulifikiria mimi nifanyeje?
Kaka, kiukweli mimi siwezi kuvumilia hii hali. Mwanzo nilikuwa niko tayari kuhangaika kwa kila kitu, ila baada ya kugundua kuwa uchizi wake kaupata kwa sababu ya mwanamke mwingine, mimi napata wapi ujasiri wa kuendelea kumhangaikia?
Sauda mdogo wangu, hata kama ana mapungufu namna gani ama amekosea namna gani, bado yeye ni mume wako na atabaki kuwa mume wako. Kwenye ile hali aliyokuwa nayo anahitaji msaada wako na sio vinginevyo. Natamani sana unielewe kwa ukubwa zaidi na ulibebe hili jambo kama vile tulivyokubaliana mara ya kwanza. Hautakiwi kumtelekeza namna ile. Hebu jaribu kufikiria kama yale yaliyomkuta yeye angekukuta wewe kisha akakutelekeza, ungejisikiaje?
Kaka, nilichokisema nimekimaanisha. Kwa hiyo sioni sababu ya kufikiria upya. Ndo nishaamua.
Sauda mdogo wangu, hebu jaribu kukumbuka kipindi Buda akiwa mzima alikuwa msaada namna gani kwako mpaka kwenye familia, namna gani alikuwa anamsaidia bi mkubwa kijijini na ndugu zako pia. Sasa unaposema hautaki kumsaidia Buda akibaki kwenye ile hali, wewe utaishije? Aya, tuseme unataka kurudi kwa mama, utayaweza kweli maisha ya kijijini wewe?
Kuhusu hilo kaka, wala usijali. Na isitoshe hati zote za hii nyumba ninazo. Yaani mipango yangu hapa ni kuuza hii nyumba nikatafute maisha mbele.
Sijakuelewa mdogo wangu, umesema hati za nyumba unazo?
Kaka, sasa mimi nasubiri nini? Hapa kilichobaki ni kuuza nyumba nikaangalie mambo yangu.
Kwa hiyo mteja unaye?
Sasa hiyo si kazi ya kuwapa madalali.
Mimi naona haina haja hata kuwatafuta madalali. Hawa watu mimi ninao. Niachie mimi kila kitu. Kesho tu tunamaliza biashara mdogo wangu.
Kitaka kuona utofauti wa kwako wewe na wengine ni pesa. Kuna watu
Mama, mbona mimi nimekaa naye muda mrefu na tumeongea vizuri na nimemwona yuko sawa kabisa, tena anaonekana ana furaha, lakini sijaona hicho ulichoniambia. Kwa hiyo mimi nafikiri ni wasiwasi wako tu mama.
Mwanangu, ninachosema ninamaanisha. Mimi siwezi kumsingizia Gozi. Gozi ni mwanangu. Ninachosema ni kweli. Unataka kuniambia uniamini? Mimi nadhani nikamsingizia Gozi kitu kikubwa kama hichi.
Basi kama ndo hivyo, inawezekana ikawa tu ni wenge la ugonjwa.
Basi tusaidiane kwenye maombi. Na makeli linaniumiza sana. Mimi Gozi ndio tegemeo langu. Sina mtoto mwingine anayemtegemea zaidi ya Gozi. Gozi ndio kila kitu katika maisha yangu. Nikimwona kwenye hali kama hii inanichanganya Nancy mwanangu. Navurugwa kabisa. Sielewi. Sielewi binti yangu kweli, sielewi mwenzio.
Afadhali nimekutana nawe hapo mzee. Mwana Isaya mwanga mkubwa wewe, mchawi ulioshindikana. Sasa sikiliza nikwambie. Kama huo uchawi wako au uwanga wako ulikosa sehemu ya kwenda kuuangia mpaka ukaja kuanga kwa mwanangu mimi Judi. Yaani ukamchawia mpaka ukamuua. Mzee Kikoti, leo uniambie kitu baba. Nasemaje? Namtaka mtoto wangu. Utajua wewe kwa kumtoa wapi? Awe mzima au kafa. Judi wangu leo anarudi.
Mama Judi, mbona sikuelewi? Unamaanisha nini?
Hey, eti naongea nini? Unajifanya hujui? Baba, najua kila kitu. Yaani kila kitu kinachoendelea kuhusu msiba mtoto wangu nafahamu na anaelewa pia. Baba, kifo cha mwanangu sio cha kawaida. Wewe ndio uliofanya juu chini, ulizipindua meza ukamuua mwanangu Judi. Naelewa kila kinachoendelea mzee Kikoti. Mimi hapo uniambii kitu. Yaani leo uniambii kitu. Leo mbona utanibeba mzee Kikoti? Yaani utajua wewe leo kama unanibeba na blanketi au una kitenge gani cha kutoka Kongo. Namtaka Judi wangu hapa leo. Patachimbika. Namtaka Judi.
Majudi, ina maana unamaanisha mimi nimemuua Judy? Eh?
Ndio umemuua. Unajitoa fahamu, unajifanya sawa mwanga. Wewe Israeli mtu wa roho, Judy wangu umemuua wewe. Kwa baba Judy umenipiga, sio? Na utaona, nakwambia utaona mzee Kikoti haijaisha. Na polisi naenda kukusemea kwa mjomba, utaona. Utaona, nasema utaona, hakika tutaona.
Mambo, mbona unanishangaa? Mimi nimekuja kukujulia tu hali. Vipi, unaendeleaje?
Hivi wewe mwanamke, wewe una shida gani lakini? Kwanza hiyo ni heshima ya wapi ambayo unaoifanya wewe? Yaani unapata wapi ujasiri wa kutoka huko ulipotoka, unafika kwenye nyumba ya watu kuanzia mlango wa nje kule, unaingia mpaka mlango wa ndani, unafungua, unaingia bila hodi, hatuna appointment yoyote mimi na wewe kusema kwamba labda unakuja. Wewe unanizoea eh? Unataka kujua undani wangu? Haya, unaweza kuniambia umepata wapi ujasiri wa kuingia ndani kwangu bila ruksa yangu?
Jamani Gozi, mimi mbona nimegonga sana bila mafanikio yoyote. Kwa kuwa mlango ulikuwa upo wazi, mimi nikaona bora tu niingie, lakini nimeingia hapa nimekuta umelala. Nafikiri hiyo ndio sababu iliyokufanya usisikie mimi nikigonga. Lakini sio mbaya, mimi nimekuja kukujulia hali tu.
Nisikilize nikwambie wewe mwanamke, tafuta mtu mwingine wa kumletea hayo mapicha picha yako. Labda nikwambie tu, mimi nahitaji muda mwingi wa kupumzika. Kwa hiyo kabla hatujavurugana, hebu naomba uondoke. Hebu toka basi.
Jamani Gozi, usinifanyie hivyo.
Mama sema muonaje? Mhitaji kudhibiti. Mama! Mama!
Kumekucha huko.
Mama!
Nakuja!
Wewe unasemaga umuonagi, njoo sasa umuone.
Jamani Gozi, mbona tumesikia kelele? Kuna shida gani?
Mama, wewe unasemaga umuoni huyu? Huyu hapa sasa. Ili ujionee kwamba ninavyokuambiaga kuna mtu anaingia ndani, uone ni
Gozi, tulia, acha hivyo vituko unavyovifanya. Utamuua mamako na pressure. Hapo hakuna mtu yoyote yule, uko wewe peke yako.
Wewe tuanza mbuli ino. Wewe naye basi waambie wenzako wale pale wakuone. Kaka kimya.
Yani pesa inaondoa utu, mambo yamebadilika.
Mchana umekuwa kama usiku, yanayoendelea yanatisha. Dunia imeinama, binadamu kama mnyama. Jambo la kuana limekuwa kama sinema. Pesa inashika sheria, maana upendo unanunuliwa. Bila pesa huwezi heshimiwa jamani.